Actually naweza sema ni kwamba timu ya Namungo ni timu kubwa. Ukiangalia vizuri ndio wanacheza Confederation, wakifanikiwa wanaweza kwenda kwa makundi. Ni timu nzuri. Ukiangalia kwa kwenye rhythm nzuri. Kwa hiyo ukiangalia hivi tusahau kama ni Mapinduzi, ni timu zenye tunakutana nazo mara nyingi kwenye ligi, so it won't be an easy game. Ni mechi yani ni mechi yenye inaleta historia kwa wakati wote tunakutana. Simba ikicheza na timu yoyote ni kwamba tunatakiwa tucheze the Simba way. Kwa hiyo si mashabiki wanatuhitaji, wanahitaji tu ushindi kutoka kwetu. Sijui kama wanataka hata tutoe sare.
Okay, tunafahamu kwamba Meddie Kagere ligi kuu soka Tanzania bara anajulikana kwa kufumania nyavu. Anazifumania sana nyavu, na huku visiwani Zanzibar tayari umeshafunga bao moja. Tukutegemee Meddie Kagere ukienda kuwa mfungaji bora wa mashindano ya Mapinduzi Cup kama ukipewa nafasi na mwalimu?
Mara nyingi mimi sipendayo kuzungumzia kuhusiana na kusema kuwa mfungaji bora. Unajua mpira kawaida ni kuonyesha, sio kuongea nje ya uwanja. Ndio naweza jibu hivyo.
Kagere, wengi wangetaka kufahamu, wewe ni mchezaji wa kikosi cha kwanza Simba, lakini kuna wakati ulikuwa hupati nafasi ya kucheza, lakini licha ya kuwa hupati nafasi ya kucheza, ulikuwa kila ukiingia unafanya vizuri, kila ukiingia unafanya vizuri. Nini siri ya Meddie Kagere licha ya akikaa benchi apotezi confidence, akirudi anafunga? Nini kipo nyuma ya Meddie Kagere?
Ningependa tuzungumzie Mapinduzi Cup. Kwa sababu sasa hivi tuko kwenye Mapinduzi Cup na kesho tunacheza nusu finali. Mungu akitusaidia tunaweza tukafuzu finali.
Labda unatamani mkutane na Yanga kwenye Mapinduzi Cup?
Ukikutana na timu yoyote, muhimu ni kuchukua kombe. Sijui lazima mnalazimisha Yanga sijui nini. Muhimu ni timu gani unakutana nayo. Yoyote ukikutana na timu yoyote kwenye final ni timu yenye mpita sehemu yote kufika final, kusema it's a big team. So I don't know why you bring about Yanga, I don't know which teams. Why don't you talk about other teams? Otherwise, football, that's how it is.